Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hamjambo. Ni Jumamosi nyingine ya tarehe 12 mwezi ni wa 7 mwaka 2025. Ninawakaribisha ili niweze kuwapasha na kuwapakulia yale yote ambayo yameweza kutendeka. Asante sana kwa kuendelea kunishikilia. Asante sana kwa kuendelea kunipea support yenu. Bila nyinyi singekuwa naendelea kupiga hatua. Kwa hivyo kabla haujaanza kutazama kanda, ninaomba tafadhali, kama wewe ni mgeni upige subscription. Ukiweza kushare kuelekea kwa grupu moja haitakuwa mbaya, ama mbili tatu, kwa sababu tunalenga kwamba mwishoni wa mwaka huu tuwe tumeweza kuhitimisha kufikisha 200,000 subscribers, yani 200,000 subscribers. Karibu tusonge mbele. Mtazamaji wangu, mambo ya ICC, International Criminal Courts, yameanza kurudi katika taifa letu la Kenya. Sote tunakumbuka kwamba mwaka 2010 Luis Moreno Ocampo aliweza kutoa majina 6 ya wale ambao walikuwa wameweza kufunguliwa mashtaka upande wa ICC, International Criminal Courts, kutokana na kwamba palikuweko na fununu kwamba waliweza kuchochea vita vya ama mapigano ya vita ya mwaka 2007. Katika wale 6 ambao waliweza kuchukuliwa, number 1 alikuwa ni William Samoei Ruto. Kipindi hicho alikuwa ni waziri wa elimu katika serikali ya Mwai Kibaki. Namba 2 alikuwa ni Henry Kiprono Koskei ambaye alikuwa ni waziri wa viwanda na mbunge wa Tinderet constituency. Watatu alikuwa ni Joshua Arap Sang, msimamizi na mtangazaji katika kituo cha Kass FM. Wa nne alikuwa Francis Kirimi Muthaura ambaye alikuwa ni Public Service Commission, mtumishi ama msimamizi wa wafanyakazi wa serikali kipindi hicho katika serikali ya Mwai Kibaki, naye alikuwa ni mtu wa nne. Mtu wa tano alikuwa ni Uhuru Muigai Kenyatta ambaye alikuwa ni naibu waziri mkuu, deputy prime minister, na waziri wa fedha kipindi hicho. Oh yes, alikuwa ni waziri wa fedha kipindi hicho, mahala ambapo wanasema kwamba alikuwa amemobilize watu, mobilized the Mungiki to attack ODM supporters. So hicho ndicho kitu ambacho kiliweza kupeleka Uhuru Kenyatta upande wa wapi? Upande wa ICC. Wa sita alikuwa ni Major General Mohamed Hussein Ali ambaye alikuwa ni Chief Executive of the Postal Corporation of Kenya. Nasikia mpenzi mtazamaji, hao walikuwa ni watu 6 ambao walikuwa wamechukuliwa upande wa ICC. Kwanza kabisa majina matatu yakaondolewa, kisha mengine yakaja yakaondolewa. Jina la William Ruto na Joshua Arap Sang likabaki kwanza upande wa ICC. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Uhuru Kenyatta na wengine wanne kesi zao ziliweza kuisha, lakini William Ruto pamoja na Joshua Arap Sang kesi zao upande wa ICC hazikuweza kuisha, bali ziliwekwa on hold, yaani ziliwekwa pembeni. Wakati wowote faili zinaweza zikafunguliwa na zile kesi kuendelea. Kwa nini kesi zao ziliweza kuwekwa pembeni? Kwa sababu wale ambao walikuwa ni washahidi, ambao walikuwa wanatoa ushahidi kwamba William Ruto aliweza kuhusika na Joshua Arap Sang waliweza kuhusika kwenye uchochezi wa vita vya mwaka elfu mbili 2010, yani mwaka 2007, wengi wa washuhuda waliweza kutoweka. Walikuwa wanapatikana wakiwa wamenyongwa, mwingine Kakamega, mwingine unasikia sijui ni Eldoret, mwingine unasikia amepatikana sijui ni Nairobi akiwa amenyongwa. Wale ambao walikuwa wanapeana evidence kwamba William Ruto alikuwa amehusika walikuwa wananyongwa. Hakuna hata mmoja ambaye aliweza kubakishwa. So baada ya wale washahidi wote kutoweka, so ICC haikukuwa na washahidi. Ikasema kwamba kutokana na kwamba ushahidi umeweza kukosa, wacha tuweze kuweka hii kesi pembeni. Endapo tutapata ushahidi, tutarevive, tutafufua hii kesi na iendelee mbele. So as we speak up to now, up to this point, kesi ya William Ruto kutoka upande wa ICC haijaweza kuisha. Lakini tena mpenzi mtazamaji, Rigathi Gachagua si mara ya kwanza, si mara ya pili, si mara ya tatu, wala si mara ya tano, mara ya sita kwenda mbele ameweza kutaja kwamba wanaendelea kukusanya ushahidi kutokana na mauaji ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya, kutokana na utekaji nyara ambao unaendelea katika taifa letu la Kenya, kutokana na mateso ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Gachagua anasema kwamba wanazidi kucollect kesi, yani wanazidi kucollect ushahidi, na kipindi kile ambacho yuko Marekani watamfungulia William Ruto mashtaka upande wa ICC kuweza kuhakikisha kwamba William Ruto atakapotoka mamlakani hivi anarejeshwa pale Marekani, yani anarejeshwa pale ICC, ndiposa ICC iweze kuona kwamba huyu mtu ambaye tuliweza kuweka kesi yake pembeni, huyu mtu ambaye waliweza kuweka kesi yake kando, eti kwamba ushahidi ulikuwa umekosa, bado hajaweza kuacha yale mambo ambayo alikuwa anafanya mwaka 2007. So Gachagua anataka William Ruto aweze kufunguliwa mashtaka. Akiwa upande wa Marekani mnamo siku ya Ijumaa ya tarehe 11 mwezi wa 7 mwaka 2025, akiendelea kuengage na Wakenya pamoja na stakeholders pamoja na viongozi kutoka upande wa Marekani, Riggy G aliweza kudokeza hili kwamba wanaendelea kukusanya ushahidi na pindi tu yani wanapoendelea kukaa Marekani watafungua kesi kuhakikisha kwamba William Ruto lazima arudi upande wa ICC. Lakini unahisi ni kwa nini Rigathi Gachagua anataka sana kumfungulia William Ruto kesi upande wa ICC?
Let me confirm that the killings that are taking place in Kenya are all crimes under the Rome Statutes and are admissible before the International Criminal Court. I want to confirm that we have put up a team that is documenting all the atrocities, all the killings, all the displacements, all the disappearances, all the abductions. And we have a team that is putting evidence together to take William Ruto to the ICC at The Hague. And you know the case against him for the 2007 post-election violence was not concluded. It was put on hold when witnesses disappeared. So his file is still open.
Unahisi ni kwa nini Rigathi Gachagua ameweza kuleta mambo haya ya ICC kwamba atamfungulia William Ruto kesi upande wa ICC kipindi ambapo tunaelekea uchaguzi wa mwaka 2027? Kumbuka kwamba Gachagua aliweza kumpigia William Ruto kura. Gachagua aliweza kumpigia William Ruto kampeni. Once a time these were friends. Unahisi ni kwa nini Gachagua analeta hii story ya mambo ya ICC? Kama wewe ni mgeni, piga subscription. Usije ukashangaa mbona ninakaakaa style ambazo hazipaswi, ambazo sio professional. Unajua mtangazaji ambaye ni professional hapaswi kusimama, yani hapaswi kukaa mara anaweka miguu kwenda hapa. Hapana, mnaelewa kwamba niko na shida ya mgongo, sijaweza kupona. Yaani ni vile ambavyo mimi najilazimisha tuweze kuzungumza, channel isikufe, na mimi niweza kuhakikisha kwamba nyinyi kipindi ambapo mnaendelea kunisaidia, mimi kazi yangu niendelee kuwapasha jamani.
Itakuwa ni vibaya sana mkiendelea kunisaidia mimi nisiwapashe. So that is the reason as to why unapata naekelea mguu hapa juu angalau kuweza kupunguza makali yale ya uchungu kwa mgongo. Unahisi ni kwa nini Rigathi Gachagua analeta mambo haya ya ICC sasa hivi? Nyote mnakumbuka mwaka 2007 kitu ambacho kiliweza kufanya William Ruto akapelekwa ICC ilikuwa ni uchochezi wa kabila. William Ruto alikuwa anachochea kabila 47 ziweze kuchukia Mlima Kenya. Mnanielewa? Alikuwa anachochea. Oh yes, 47 against 1. You just go and Google. That is the reason as to why aliweza kwenda ICC. Kwa kuchochea kabila moja dhidi kabila 47 dhidi ya moja. Na sasa hivi ukiweza kuangalia William Ruto ameweza kutenga kabila la Mount Kenya licha kwamba wao ndio waliweza kumpigia kura nyingi sana. Ukiweza kuangalia kwenye mitandao ya kijamii, William Ruto ameweza kusponsor bloggers ambao wanapiga Mount Kenya vita. Juzi nimeona mpaka narrative ikakuja, I am always a Kikuyu, kwa sababu wananchi wote Kenya walihisi kwamba kabila ya Mount Kenya inaonewa. Serikali hii viongozi wake wamekuwa wakisema kwamba they are going to mobilize 47 against 1. Kuna kipindi ambapo Dan Wanyama aliweza kusema mbunge kutoka upande wa Western, na Gachagua akaweza kutuambia kwamba kitu ambacho hawa wabunge wanazungumza ni William Ruto ameweza kuwatuma. So Gachagua anataka kuleta story ya ICC iweze kufufuliwa kwa sababu kitu ambacho kiliweza kupeleka William Ruto ICC ilikuwa ni inciting 47 tribes against one. That thing William Ruto is repeating it 2025 as we head 2027. He is inciting 47 tribes against one. Hicho ndicho kitu ambacho kinafanya Rigathi Gachagua kuweza kuleta haya mambo ya ICC, kwa sababu hata yeye ni kiongozi kutoka eneo la Mlima Kenya, anaona jinsi ambavyo eneo la Mlima Kenya linatengwa, na watu wa Mlima Kenya wakiona jinsi ambavyo Gachagua anawatetea, wanaona kweli wako na kiongozi. Number 2, I think Rigathi Gachagua is inciting. Rigathi Gachagua is inciting the Mount Kenya people against William Ruto. Gachagua ameweza yeye unajua ni mwanasiasa, amegundua vizuri kabisa kwamba eneo la Mlima Kenya ndilo liliweza kumpigia William Ruto kura nyingi mpaka likaweza kumfanya akakuwa rais. Kidogo tu, kumbe niliweza kuacha ka wifi kakiwa kanaendelea kurun na watu wananipigia hapa, wacha niweze kukazima. So Gachagua anajua kwamba eneo la Mlima Kenya ndilo liliweza kumpea William Ruto kura nyingi zaidi ya 4 million. Hizi kura zikaweza kumfanya William Ruto akawa rais. So how is Rigathi Gachagua going to make sure that Mount Kenya is not going to vote for William Ruto? By telling Mount Kenya, you know, William Ruto is planning this against us. Inciting Mount Kenya against William Ruto. Number 3, na ya mwisho, I think haya mambo ambayo Rais William Ruto anapeana orders kuelekea kwa maafisa wa polisi eti kwamba piga wananchi risasi kwenye mguu, alafu unapata kwamba na Kipchumba Murkomen na yeye anaambia polisi kwamba mtu yeyote akikaribia kituo cha polisi piga yeye risasi. Haya, Aaron Cheruiyot, not Aaron Cheruiyot, kuna huyu mbunge wa Belgut naitwa Nelson Koech, na yeye anasema kwamba polisi wanapaswa kuweza kuua demonstrators, protesters. Kitu hichi kinaghadhabisha sana, kitu hichi ni cha unyama, kwani wananchi wamekuwa nzi. And that is the reason as to why Rigathi Gachagua ameweza kuangalia vizuri, ameona kwamba tusipoleta ICC wananchi wa Kenya wataangamia. Viongozi wa Kenya wataendelea kutoa reckless statements. Nimeweza kuona Kalenjin MPs and leaders inciting their own community against others. Mandago jana alikuwa anaambia Wakikuyu kama wanaendelea kumchukia William Ruto 2027 wahame kutoka Rift Valley. Those are the people whom we want to go to ICC. I don't know what is your take. Will Rigathi Gachagua take William Ruto to ICC ama ni hot air? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra.